Siwezi kusema kwamba natengeneza waamuzi ambao hawalalamiki, kwa sababu anayelalamika analalamika kwa utashi wake. Lakini nipende kukuambia katika msimu uliokwisha waamuzi wangu wamejitahidi kushinda misimu iliyopita, na naahidi kwamba msimu unaokuja utakuwa ni bora zaidi kushinda misimu iliyopita. Na ukiangalia haya malalamiko yanatoka ni wakati zinahusika Simba na Yanga, ndio kelele nyingi zinatoka, kwa sababu nyinyi mna ushabiki wenu. Kwa mfano unaniambia kozi fupi fupi, nani kakwambia kozi za waamuzi fupi fupi? Kozi sio fupi, waamuzi wanafanya kozi kila siku, na tuna sasa hivi makoordineta wa kozi za waamuzi kila mkoa. Na kama kuna mwamuzi wa ligi kuu ambaye hafanyi mazoezi, kuna vyombo tunavyo vya kufahamu kwamba kwa nini hafanyi mazoezi. Kwa hiyo wanapokutana pale sisi ile wiki moja inakuwa kama vile zamani walikuwa wanaita Cooper test. Sasa hivi hatuiti Cooper test, tunaita ni seminar workshop. Wanakaa darasani, na kama mwaka huu wale wote wa FIFA walikuwa wanafanya mafunzo ya wiki nzima kutoka Zurich, walikuwa wanatumia kwa mtandao. Baada ya pale wakaingia kwenye field kuangalia fitness, na ile fitness ina vitu wamepewa, wanavaa wale, kinakuja kinahamisha kwenye kompyuta, unaona kabisa. Na huku tunapoenda sasa hivi kila mwamuzi hata kama yuko huku Manyara, wale ambao tayari wameshafikia level kubwa, tunataka tuwape vile vifaa wanapofanya mazoezi ili viweze kupeleka taarifa kule kwenye kamati ya waamuzi hizo waweze kujua. Lakini tumekwenda mbali zaidi, sio kwa waamuzi tu, sasa hivi hata kwa wachezaji. Mimi sijasema tu, juzi ndio nilisikia Mo anasema wamewapa Simba, wamewanunulia vile vidude. Mimi TFF ninavyo wachezaji wangu wa timu ya taifa wanapofanya mazoezi na wanavivaa vile, na mwalimu jioni ana analyze, anaangalia nani yuko fiti, nani hayuko fiti. Kwa hiyo tumekwenda kitaalamu zaidi. Kwa hiyo changamoto yetu sasa ni kupata hivyo vifaa tuvilete huku nako mikoani ili viweze kutusaidia kuweza kumtrace mwamuzi ambaye yuko mikoani. Lakini nimeona kuna waamuzi vijana wengi tumewaingiza. Hayo malalamiko, waamuzi wangu wamefanya vizuri na wawapongeza. Hizo era za kibinadamu ni ndogo mno, lakini nyingine zinatengenezwa, na mnaozitengeneza ni nyinyi wapendwa.